Eneo la fashion kwa Tanzania, wabunifu wa Kitanzania kwenye eneo la mavazi ni eneo ambalo linakuwa vizuri sana, na kila mwaka unapoangalia program mbalimbali za ubunifu wanaongezeka, na si kwa Tanzania tu, lakini wanajaribu kutengeneza mtandao au networking kwa wabunifu wa kimataifa kwa kuhusisha mataifa mbalimbali. Na leo tupo kwenye uzinduzi wa logo ya Swahili Fashion Week chini ya Bwana Sanali ambaye ni mbunifu mwenye jina sana, lakini kuna chama chao ambacho ni cha ubunifu ambapo wabunifu wengi wameshirikiana. Kwa upande wa baraza, sisi ndio tumewasajili, lakini sisi ndio tunatoa vibali. Kwa hiyo eneo la ubunifu, eneo la fashion kwa ujumla wake kwa Tanzania ni eneo ambalo linakuwa na ni eneo ambalo linatoa mchango wake, na ni eneo ambalo linaendeleza na kuunga mkono juhudi za serikali za kujenga Tanzania ya viwanda. Kwa sababu tunapozungumzia mnyororo wa thamani katika, huwezi kuwakwepa wabunifu wa mavazi, na ndipo baraza au serikali kwa ujumla tunasema ifikie tuwe na ndoto za kwamba tuweze kusapotiana sisi kwa sisi kwa kuvaa mavazi ya pamba za Tanzania, na serikali kwa sababu ipo kwenye zoezi la kufufua viwanda, viwanda vikiwepo viwanda vya nguo, kwa sababu zilikuwepo Rafiki, Sungura, Simwatex na kadhalika na kadhalika. Nadhani kwa population tulionayo kwa Tanzania tunaweza kabisa kujenga uchumi wa Tanzania na viwanda vya Tanzania katika eneo la mavazi, kwa sababu wabunifu wapo, kuanzia wabunifu wachanga, lakini na wabunifu ambao wana majina ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kuhakikishia tu kwamba wasanii wengi wa muziki, hususan muziki, wanatumia wabunifu wengi. Waulize tu, mwangalie Mrisho Mpoto, mwangalie Banana Zorro, mwangalie wengi wengi sana wanatumia wabunifu wa Kitanzania. Na ukiuliza mbunifu mmojawapo wa wabunifu wawili ambao kimsingi wametumia wasanii wabunifu wa Tanzania ni wengi sana. Angalia hata mwaka huu Swahili Fashion Week ndio maana imewapelekea kuja na tuzo katika kipengele cha video ya mziki ambayo wanaangalia mavazi, ni kwa sababu wasanii wametumia mavazi ya wabunifu wa Tanzania, na wamekuja wameenda mbali wa kuangalia filamu ambayo imefanya vizuri katika eneo la mavazi, ni kwa sababu wanatumia mavazi ya wabunifu wa Tanzania. Kwa hiyo ni faraja kwa Baraza la Sanaa la Taifa na serikali kwa ujumla kwamba sanaa hizi, kwa sababu huwezi kuzungumzia filamu bila kuzungumzia ubunifu wa mavazi, huwezi kuzungumzia mziki kwa namna yote ile, video, utengenezaji ule, bila kuzungumzia mavazi.
Inafikia vipi kumtambua kwamba kati ya watu 10 tukasema huyu kavaa vazi la Tanzania? Tunatambua vipi hilo?
Ni rahisi kwamba kila designer ana lebo yake. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni rahisi sana kuwatambua na kutambua kwamba hiki ni kitenge, hususan akina mama ni wazuri katika eneo hilo. Unajua hiki ni kitenge cha Nida, hiki ni kitenge sijui kutoka Morogoro, hiki ni kitenge cha Urafiki, na watengenezaji wa batiki na tie and dye ni wazuri sana kuchambua na kuelewa kwamba hii ni product ambayo ni ya Kitanzania na inafaa katika kutengeneza batiki na tie and dye.
Tutaishia hapo tu ama kutakuwa na utambulisho rasmi sasa kutufanya kama Watanzania tukitembea unajinadi kwamba nimevaa vazi rasmi?
Ndiko tunakoelekea na wabunifu wanavyozidi kukua zaidi na kuna kuwa na suti. Kumwangalia Martin Kadinda, yeye ame specialize katika kutengeneza nguo za kina baba, au kwa sababu kuna wengine utakuta ame specialize katika kutengeneza nguo za kina mama. Na ni ndoto yangu siku moja labda bunge, wanapoingia bungeni walau siku moja kwa wiki wawe navaa mavazi ya Kitanzania, kitenge au nguo yote ya product ya Tanzania, siku moja tu katika bunge. Lakini ni ndoto yangu kwamba sekta zote, watumishi wa serikali na sekta binafsi, tuwe na siku moja au mbili katika wiki ya kuvaa mavazi ya Tanzania. Na sioni kwa nini tutumie shule zetu mbalimbali na vyuo Ambao wanatumia uniform watumie, waagize nguo kutoka nje, uniform ile kutoka nje, kutoka China, sijui kutoka wapi. Ni swala la kutamka tu kwamba katika kujenga Tanzania ya viwanda, shule zote zitumie product za Tanzania kutokana na pamba Tanzania. Ndivyo tunavyotakiwa tufanye, kwa sababu ya ukubwa tulionao, population tulionayo, kwa shule tulizonao, vyuo tulivyonavyo, tukifanya hivyo tutakuwa tumenyanyua sana wabunifu, lakini tumenyanyua sana uchumi wa Tanzania. Na ndio maana nasema kwamba kama tumeweza kufufua kiwanda cha viatu, kwa hiyo unavaa kiatu lakini unavaa nguo ya kutoka pamba ya Tanzania. Ndivyo tunavyotakiwa kufanya katika kusapotiana na kujenga uchumi wa Tanzania. Na unapoona zile takwimu za kukua sekta sanaa kiuchumi, na imani zitakuwa zaidi, kwa sababu ubunifu wapo na wasanii wapo kila siku tuna.